Haya jamani, mimi nakwenda.
Haya, karibu shoga.
Umeona mjomba, ulilolitafuta umelipata. Umefanya chokochoko, umeingiza maneno yako machafu asiyofaa yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, mpaka ndoa imevunjika. Umemtoa kwenye ndoa yake ya halali. Haya sasa, unataka kumpeleka kwenye ndoa yako unayojua wewe. Kiko wapi? Unajipepea nini? Joto hiyo ni laana mjomba. Mwenyezi Mungu anakulani kwa kitendo ulichokifanya. Na bado Husna, kwa kila jambo unalolifanya baya, dhima juu yako. Hakizini, hakiende tofauti na anavyotaka Allah, unahukumiwa na utahukumiwa, na bado laana itakupata kuanzia asubuhi na jioni. Inshallah Mwenyezi Mungu atakulaani.
Ila nakupa. Wasiwasi wako nini?
Hela unanipa lini wakati kazi yako nishamaliza?
Kwa ngoja nikwambie, jambo tumelianza vizuri. Nimekwambiaje? Ukimaliza kwenda ushaona bwana, mwanangu akiolewa hela tunapata. Hela ziko nyingi tu.
Ndio tulivyokubaliana.
Anataka kumwoa mwanangu, atatoa hela. Nakupa.
Sikiliza nikwambie. Huyo mwanao kuolewa na mwanaume mwingine mimi hayanihusu. Tulichokubaliana mimi na wewe nikaharibu tu pale, alafu mimi niondoke zangu. Mambo mengine mimi hayanihusu.
Ah, si ndio ushaharibu? Wewe ndio ushaharibu, kashaachwa, ushaona bwana, ndoa nyingine inatengenezwa. Una pressure. Hela yako ipo, hela unapata. Kule kashaachwa, ushaona bwana, kazi umeifanya vizuri. Jambo limeenda sawa kabisa, kashaachwa. Ushaona bwana. Kilichobakia tusubiri aolewe tena, hela ikija ile imekwisha. Mwanangu.
Mwanao nani?
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Heri.
Heri tusijui nini.
Ah, mimi namshukuru Mungu sana. Sijui huko ulipotoka.
Huko kwetu kwema, ila sio kwema sana.
Nini tena?
Ah, bwana mimi nashukuru kukutana na wewe hapa.
Ndio.
Kwani nilikuwa nikutafuta sana muda mrefu ila sikupata. Nilikuwa nikija kwako mara kwa mara lakini sijafanikiwa kukukuta.
Ndio.
Jambo kubwa lilikuwa linanifanya nikutafute ni kuhusiana na Husna. Husna bwana amekuwa akijutia kwa lile swala lililotokea kati yenu. Kwani amekuja kugundua kwamba mwenye kosa sio wewe. Hivyo basi alikuwa anaomba kama itawezekana umsamehe, na kama hutojali mrudiane.
Ah, shemeji, mimi na Bi Husna tushaachana tayari.
Najua hiyo.
Na tumeachana kwa talaka tatu. Kwa hiyo kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, ukishamwacha mwanamke kwa talaka tatu, manake ili mrudiane, aolewe Aachwe ndio uje tena kuoa. Kwa hilo swala kwa sasa hivi kwangu haliwezekani.
Sawa, mimi nimeusikia ujumbe. Ila kwa Bi Husna anajutia sana hilo swala. Hivyo amekuwa ni mtu wa majonzi kila siku. Yaani yeye ni kulia, kulia na yeye. Si wa usingizi, si wa kula.
Nalijua tena, nalijua vizuri kuliko hata wewe, kwa sababu nilikuwa naona mwelekeo wetu tunapoelekea mwishowe lazima ingetokea haya kwake yeye, kwa sababu ni matokeo ambayo hayana kichwa wala miguu hadi kuachana kwetu. Actually nimemsamehe, ila sina excuse juu ya hilo. Nimemsamehe na nikipata muda nitakuja kumuona, lakini sio swala la kurudiana, hilo kwangu hakuna tena.
Basi sawa shemeji. Acha nirudishe ujumbe kama ulivyonipa.
Inshallah Mungu atampa kheri.
Ndugu wangu, sawa, tazungumza naye, ila kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu, Omar alishakuacha kwa talaka tatu. Kwa binadamu tazungumza naye tu, ila kwa kukurejea wewe hairuhusiwi. Sheria ya dini ya Kiislamu, kisha acha kwa talaka tatu, uolewe uachike, kisha mwenyewe tu hatafakari afanye maamuzi. Unaelewa ndugu wangu?
Dada, nakuelewa, lakini jitahidi, wewe ni mtu mzima dada, jitahidi, utamshawishi kwa vyovyote vile. Bado nampenda mume wangu. Zile zilikuwa ni hasira tu dada.
Siku zote nakwambia mdogo wangu, Ibilisi umlaani kabla ya maamuzi. Ukusamehe hatakusamehe na imani hiyo, lakini kukurejea kwa sheria ya dini yetu hairuhusiwi.
Sawa, nitazungumza naye mimi mwenyewe.
Mdogo wangu, utazungumza naye nini ikiwa mujibu wa sheria ya dini yetu hairuhusiwi hata kumkaribia?
Dada.
Mwenyezi Mungu, naomba mjalie mdogo wangu, kama riziki yake ipo, basi inshallah apate nusura yake nyingine.
Husna, mimi nakupenda sana. Yaani nakupenda kiasi kwamba sijui hata nisemeje. Yaani nakupenda hata mbingu na ardhi shahidi ya hili. Na ndio maana hata ilipotokea tatizo langu mimi na wewe, sikutaka nitoe talaka, ila nimetoa talaka kwa sababu ya jinsi ambavyo ulivyokuwa unadai talaka. Yaani sijui nizungumziaje juu ya hilo, lakini kwa jinsi unavyotaka kwa sasa hivi ni haiwezekani. Siwezi kurudiana na wewe ikiwa tayari nishakupa talaka. Labda tuombe Mwenyezi Mungu sana akupatie mume wewe, uolewe, Alafu baadaye ndo nije nikuoe tena baada ya kuachika. Ila kwa sasa hivi haiwezekani, ushakuwa mtalaka wangu wewe.
Omar, sio kama sikuelewi. Najitahidi kuelewa, ila nafsi inashindwa. Nimegundua kosa langu na nimegundua kuwa haukuwa na hatia. Nimejaribu kutafuta watu wengi sana kwa ajili ya kutaka msaada katika jambo hili bila mafanikio yoyote. Kiukweli najutia nafsi yangu, najutia na maamuzi yangu yote niliyoyatenda. Nakuomba Omar, fanya chochote kile, chochote, ili mradi uweze kunisamehe. Bado nakupenda na siwezi kuolewa na mtu mwingine yoyote zaidi yako.
Bi Husna, swala la kuto kuolewa na mwanaume mwingine yoyote zaidi ya kwangu mimi ni kwa sasa hivi ndio ishashindikana. Wewe ni mtalaka wangu Bi Husna. Hiyo yote mengi nimekusamehe. Tena nimekusamehe leo hadi kesho mlikiama. Ila swala la kurudiana na wewe hata kimapenzi tu pia ni dhambi, kwa maana tutakuwa kama tunadhini.
Mama, ukisema hivyo utakuwa unakosea. Nimekiri kosa, nahitaji msaada wako, nahitaji msamaha wako. Ukisema hivyo inamaanisha kuwa unipendi. Unipendi Omar?
Hapana, Bi Husna, tukubaliane na hali iliyotokea, huenda ndo Mungu alivyohitaji hivi. Lakini sio kwamba sikupendi, nakupenda sana, lakini sheria ya kidini, dini yangu hairuhusu kufanya hivyo. Mjomba, nimekuita hapa, kuna mengi sana nilikuwa nataka niongee, na hayo ambayo nilikuwa nataka nizungumze ni vitu tu ambavyo vya kufanya wewe uwe huru au kupata unachokihitaji. Ulikuwa unanisumbua, kuna mengi umezungumza, tena mengi ya kunikashifu. Napoishi kwenye banda la kufugia kuku, sina kitu cha kumpa mwanao. Umenikashifu na kuongea vitu vibaya vingi sana, lakini leo Mimi naona ndo nimetimiza dhamira unayohitaji. Jomba, muonekano wako wa kibinadamu, ila roho yako ya kikafiri. Unapata faida gani wewe kuyafanya haya yote? Mimi najua kila kitu. Sababu ya mgogoro wote mimi najua wewe ndo sababu. Jomba, kwa unayoyafanya kwa Mwenyezi Mungu ni dhambi. Yaani ulivyo. Nimetimiza dhamira yako mjomba. Nimeshanipa talaka mwanao. Kwa sasa si mke wangu tena Bi Husna. Furahi sasa.
Ushampa talaka eh? Ushampa talaka?
Ndio.
Talaka ngapi?
Tatu.
Tatu eh? Hapo sasa uko huru. Si umenielewa vizuri? Yaani hapo mambo shwari kabisa. Mchezo umekwisha. Najua umeniita kuja kuniambia mambo gani? Kumbe
ukiwa upo timamu alafu umeamua tu maamuzi yako ya kimoyoni kuvunja mahusiano ya watu, ujue Mwenyezi Mungu atakuonesha majibu. Atakuja kukupa Mwenyezi Mungu hapa hapa duniani, kwa sababu ulichokifanya hakikumpendeza Mwenyezi Mungu. Asante.